Nisikilize kwa umakini mkubwa kidogo. Swala la nini? Kila mmoja atamke swala la nini? Wangapi hapa ndani wanapenda usalama wa nchi yetu? Wapunge mkono namna hii. Kwa hiyo wote tutakubaliana wajibu wa kulinda nchi ni wa nani? Nataka mmoja aniambie, yoyote aliyekaa hapo kwa sauti, wajibu wa kulinda nchi ni wa nani? Ni wa kwetu au wa serikali au wa chama? Wangapi wanasema wajibu wa kulinda nchi hii ni wa kwetu? Wapunge mikono juu. Maana yake wote tutakubaliana amani ya nchi hii italindwa na Watanzania. Namaanisha nini? Jukumu la kulinda taifa letu ni la kwetu sote. Wazee wetu na wengine wako humu ndani, wakati wanapigania uhuru waliikomboa nchi hii kutoka kwa wakoloni, tukapata uhuru. Wajibu wetu ni kuendelea kuulinda huo uhuru, na tusikubali mtu mwingine akaturudisha enzi za mkoloni. Matunda ya amani yana faida kubwa. Tulinde amani yetu. Kila Mtanzania ajue kupotea kwa amani ni kupotea kwa uhuru wetu. Tusikubali hiyo dhambi. Tusikubali amani yetu ikavurugwa kwa aina yoyote ile, wala tusije tukathubutu kuonja hatari ya kupoteza amani ya nchi. Viongozi kwenye maeneo yetu, tuelimishe watoto wetu, tuelimishe wananchi wetu. Madiwani mko hapa, fanyeni mikutano ndani ya kata zenu, waelezeni wananchi waende kuhubiri amani, umoja na mshikamano ndani ya umma. Viongozi wa chama tukatimize wajibu wetu. Wengine wakiona amani inapotea, lawama zote wanaipa CCM. Uongo kweli? Wao wanachochea lawama kupewe chama, tusikubali. Twendeni tukahubiri amani. Amani yetu ndio usalama wetu.